Na mwisho nikushukuru sana mkuu wetu wa shule. Mimi nimebahatika kidogo sana kuwa mjenzi. Kidogo sana. Ukiniambia bati umewezeka bati gani, nitakueleza aina zote za bati. Lakini kwa bahati nzuri eneo hili hata kabla sijafika mimi nimekupeleleza mpaka unakobeba vifaa. Mpaka unakobeba vifaa. Kwa mantiki hiyo, hata kama kuna ujangili wa aina yoyote ile, mimi nitakueleza. Na hata kama ulikuwa na makosa mengine, nikigundua mazuri ni mengi nitakueleza. Najua unachukua vifaa kwenye hardware kadhaa. Kuna hardware hapo, nguvu kazi, unabeba mizigo. Mimi nakufuatilia tu kote huko. Nafahamu tofali zinatoka wapi, tofali hizi. Nafahamu tofali zile zina ubora gani. Nafahamu zikija zenye ubora sana, huyu mwenye tofali ni nani. Nafahamu vitu vingi kidogo. Mara nyingi tunapokuja maeneo kama haya, tunakuja tukiwa tuna full package ya taarifa. Taarifa hatuji kuzichukua site. Taarifa tunakuja nazo. Kuna mahali nilimkuta mwalimu mkuu mmoja anasema, bwana, hebu nigongee tu muhuri hapo, nigongee tu muhuri hapo. Lakini na yeye nikasema anyway, siku yake kwenda kutembelea miradi inakuja, ili niende pale nikiwa na taarifa kadhaa. Kwa hiyo ujenzi wa shule kama hii ni ujenzi ambao umetumia tofali nyingi. Na nilikuwa napiga mahesabu hapa kwenye akili tu, kama kila jengo moja hili linatumia karibu tofali 5600, maana kwa majengo karibu 9 anaweza kutumia tofali karibu 60,400. Na kwa mantiki hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kumbe supply ya tofali hapa anaweza kuwa amesupply tofali zaidi ya 45,000. Sasa hayo ni mahesabu ya kawaida sana ambayo unayafanya kwenye michakato yote hii ya ujenzi. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kuanza kuona ishara ya matumizi mazuri ya fedha. Sasa akishakamilisha kabisa shule yetu hii, manake mwisho wa siku utapata majawabu mazuri. Lakini kwa kuwa yeye sio mwalimu mkuu wa shule hii, ila bali yeye ndiye mjenzi, kwa maana fedha zinaingia kwenye shule yake pale, manake ni kwamba amefanya kazi nzuri pamoja na wenzake. Kwenye mambo ya fedha huwa kuna mambo makubwa mawili. Unaweza ukafanya kazi vizuri sana, lakini bado wenzako wakakuzunguka ili kukupiga figisu kidogo. Na ndio maana nikasema ni vizuri mimi nikamfuatilia huyu bwana kabla sijaja hapa, ili nikigundua kwamba kuna figisu kidogo, basi niweze kuwa upande wake au upande wa sheria. Ni kawaida sana kwenye makazi haya. Mtu anaweza kasema, bwana mkuu wa shule, wewe hujawahi kuwa hata mtaaluma, pengine usingestahili kuwa mkuu wa shule. Mtu mwingine anaweza kaeleza jambo lote lile kwamba huyu mkuu wa shule huyu ameungana sana na wananchi, ndio maana pengine taaluma inakuwa nzuri au taaluma inakuwa mbaya. Lakini simameni katika misingi, kwa sababu waliokuteua wana akili zaidi kuliko mlopokaji na msemaji barabarani. Lakini jambo jingine, fedha hizi zimeletwa na Mheshimiwa Rais. Wapo watu ambao wanasema ni kodi za Watanzania. Ni kweli kwamba moja ya chanzo cha fedha katika nchi ni kodi za Watanzania, lakini zipo fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitafuta mwenyewe ambazo si za mikopo, lakini zinakuja tu kwa sababu ya mahusiano mazuri aliyoyatengeneza Mheshimiwa Rais na taasisi zingine. Kwa hapa kuna milioni 528 ambazo zinafanya kazi hii. Fedha hizi sio chache, fedha hizi ni nyingi. Mmezungumzia milioni 200 karibu na 20 kwenye shule nyingine, pamoja na barabara ambazo zinaendelea kujengwa. Lakini ukweli usiopingika kwamba Dunia mpaka inakwisha, bado hatuwezi kumaliza kila tatizo. Mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wamezungumzia mambo ya barabara, na hili mkuu wa wilaya nimekwisha muelekeza. Mara baada ya mvua kupungua ni mguu kwa mguu kuangalia kila pahala penye matatizo ya kimiundombinu iliyosababishwa na mvua. Kwa hiyo kwa sasa hivi Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wetu, unaweza kuruhusu fedha zije hapa wakati huu wa mvua, ikaja milioni 200 na kwa usanii ikatumika milioni 30, halafu mvua ikasomba milioni 30, halafu wakati wa kutathmini hasara ikaja kwa haraka kwamba pesa iliyopotea hapa ni milioni 200. Si mnaelewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo moja ya kipindi ambacho sipokuwa makini na wahuni ni kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua ndio kipindi nyeti cha kaa macho na wahuni. Ukiruhusu muhuni atokee hapo, maana yake atakwambia kivuko kimesombwa na mvua na tulijenga kwa milioni 200. Kumbe kivuko kilichosombwa na mvua kilikuwa ni cha milioni 30. Tayari milioni 170 mtazilipa wananchi. Kwa hiyo tuvumiliane kidogo kipindi hiki ambacho mvua bado zinaendelea kunyesha, ila wataalamu hawa wakiwemo wakuu wa wilaya watakuwa kila mara wanapokea taarifa kutoka kwa wenye viti wa mitaa ili kujua maeneo yale sensitive kabisa ambayo yanaweza kuhamisha kabisa shughuli kati ya mtaa mmoja na mtaa mwingine. Na tukifanya namna hiyo ndio tutaweza sasa baadaye kuja kutengeneza vivuko vyetu, kutengeneza barabara zetu katika njia iliyo bora. Mwenyekiti umesema hapa kwamba barabara hii ambayo leo tulitaka tumeshindwa kupita ilisembuliwa, lakini leo imekwisha. Sasa msembuaji alilipwa shingapi na mvua imesomba shingapi? Kwa hayo sitaki kuyaingia, lakini ninachotaka kukifanya ni kwamba wakati huu wa mvua tusiende haraka sana kuikarabati miundombinu kwa muda mfupi mfupi. Ikiwezekana tuwe na mipango mizuri ya kukarabati miundombinu ya kudumu. Lakini jambo jingine la muhimu wakati huu inaendelea mvua, juzi kuna upande wa Kinondoni mtoto mmoja alisombwa darasa la pili la kwanza nadhani, ambayo lakini ilisababishwa wakati fulani na kujisahau kwa mzazi, na wengine wanapiga na picha kwamba kuna mafuriko makubwa Dar es Salaam. Mimi naomba niendelee kuwasisitiza kwamba mpaka muda huu bado hatujapata mafuriko yoyote Dar es Salaam. Na hili statement naomba niirudie vizuri sana na waandishi mnielewe. Hatujapata mafuriko Dar es Salaam. Picha nyingi zinapigwa mahali ambapo ni kweli unakuta maji yapo kwenye madirisha baadhi ya maeneo. Maji kuwa kwenye madirisha bado sio mafuriko kwa Dar es Salaam. Na hili mnukuu vizuri kwa sababu watu nawaambia mfano mdogo. Ukienda kujenga pale Selander Bridge, wakati maji yameondoka, ukatengeneza nyumba yako na ukaezeka, maji yakirudi yakaifukia nyumba yako, hayo sio mafuriko. Kwa mantiki hiyo, maji yamerudi kwenye eneo lake kama yalivyotaka na kama yalivyokuwa. Ukijenga mabondeni, mahala ambapo ndio manyumba na ndio mahali pa kudumu pa maji, yakirudi maji haya, hayo sio mafuriko. Na ndio maana mahali pote zinakopigwa picha, zinapigwa picha mahali ambapo ni nyumbani kwa maji. Na nyumba hizo sasa hivi zinauzwa. Wapo wananchi wameandika zinauzwa, zina umeme na maji ya kutosha yanapitia mpaka madirishani. Kwa hiyo niendelee kuwaasa Watanzania kwamba mafuriko, maana ya mafuriko kweli, kama hapa mimi nilipo kwenye shule hii hapa, maji yakija kujaa hapa juu, kwa kweli hayo ni mafuriko. Maana yake atakuwa yamepitiliza kutoka ukanda wa juu Mpaka ukanda wa chini. Na mimi nimesema kama mkuu wa mkoa sitashiriki kubomoa nyumba ya mtu yoyote. Tuliyekwisha mwambia kwamba aondoke kwenye maeneo hayo, ila maji yatatusaidia. Na kama ulipanga kumpeleka mahakamani mkuu wa mkoa, umenikosa. Yapeleke maji mahakamani. Rais Samia oye! Kwa hiyo nimeona niwaeleze haya ndugu zangu, ndio maana mnakuta sihangaiki kusema ondokeni huku tunabomoa nyumba. Hapana. Huu ni muda wa haki na demokrasia. Kama demokrasia inakutuma ukamchague kiongozi unayemtaka, pia demokrasia ilikutuma ukajinunulia kiwanja mahali unapopataka. Na demokrasia hiyo hiyo iamue ulale na maji au uyapishe maji. Na jambo jingine la mwisho, waheshimiwa viongozi wote wa mtaa huu, mimi na mkuu wa wilaya leo nimefungua tu robo kidogo ya ziara yangu, lakini nitapita mtaa kwa mtaa ili angalau tuje tuangalie masuala kadhaa, moja yakiwemo migogoro ya ardhi. Na migogoro ya ardhi kwa maana ya mtu na mtu, migogoro ya ardhi kwa maana ya mtaa kwa mtaa. Tunafahamu kwamba upande huu kuna migogoro ya ardhi inayopakana na wilaya zetu za Mkuranga, lakini upande ule wa Chanika, upande mpaka Zingiziwa kule kuna migogoro mingine tena ya upande wa Kisarawe. Hiyo ni migogoro ipo ya kawaida. Kwa hiyo tumepanga kwamba lazima tutafika ili angalau tuweze kusuluhisha masuala haya na iweze kuisha kwa pamoja. Lakini zaidi tuendelee kumuunga mkono sana Mheshimiwa Rais wetu. Leo mwenyekiti umesema hapa wa Chama cha Mapinduzi kwamba serikali imefanya kazi nzuri, imejenga shule hapa, inatengeneza barabara, na nataka niwaambieni ukweli, maeneo mengine kote ambako nchi zimeendelea barabara hazijengwi na serikali. Barabara zinajengwa katika mifumo ya private sector, halafu barabara zote zinalipiwa. Leo Tanzania ndio maana mnakuta barabara serikali inaingiza mabilioni, lakini barabara zile zikiharibika kidogo hatuna hela, ile barabara haiingizi tena hela ambayo tunaweza kuipata kwa haraka na ikarudi tena barabarani. Kwa hiyo mahela mengi yanaishia kwenye barabara. Waziri wa ujenzi akikwambia budget tu ya barabara ni pesa nyingi sana. Kama ni madarasa nafikiri tunamaliza tatizo la nchi nzima. Lakini rais anafanya kazi. Sasa tafika hapa mwaka 2024 25, wakati tunaanza kutafuta uongozi, watu ni rahisi kwenda kupenya mahali ambapo wanadhani wakisema watasikilizwa. Na hapa watakuja kusema barabara zetu hizi zote chafu. Lakini mkawa mmesahau kwamba hatukuwahi kuwa na umeme, mkawa mmesahau kwamba hatukuwahi kuwa na shule hii, mkawa mmesahau kwamba majengo yetu baada ya kuharibika pale sasa yanakarabatiwa tena, mkawa mmesahau kwamba shule hii inahitaji walimu wanaolipwa na serikali, mkawa mmesahau kwamba shule hii inahitaji wanafunzi watakaolipiwa na serikali, mkawa mmesahau pia vitu vingi. Sasa mimi niwaombe kwamba hata wewe kwenu, hata ungelikuwa uko perfect kwa namna gani, huwezi kuyamaliza matatizo yote kwenye nyumba yako. Hiyo ni ishara kwamba serikali nayo haiwezi kumaliza kila kitu kwa pamoja. Mungu naye pamoja na umungu mkuu wote, lakini hata dunia hakuiumba kwa siku moja. Maana inawezekana baada ya siku mbili katika uumbaji wake watu walianza kulalamika, mbona hakuna milima? Akaumba. Mbona hakuna mabonde? Wakaumba. Mbona hamna mabwawa ya kuogelea? Akaunda. Kwa hiyo yote haya watu walikuwa wanalalamika zamani. Lakini leo nyinyi mnalalamikia kwamba mbona hakuna milima, kwa sababu mmeikuta. Mnacholalamikia ni maji. Mbona hatujakuta barabara? Kwa sababu wakati ule wa uumbaji wa kina Nuhu pengine inawezekana haya mambo. Kwa hiyo inawezekana mtu alilalamika ndio ikatokea mlima huo. Mtu akalalamika ikatokea mwanga, pengine lilikuwa giza. Haya ndio malalamiko ya watu tangu zamani, Mungu alivyoendelea kuyashughulikia na leo rais pia anavyoendelea kuyashughulikia. Kwa nadhani angalau mmenielewa kidogo ndugu zangu wana Msongola. Mmenielewa kidogo, si ndio? CCM oye! Mwisho kabisa ni salamu hizi alizozitoa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, mbunge wetu Jerry Silaa. Mimi nawapatieni tu kidogo kwamba mkikuta kuna vitu vinakuja kuja huku, mjue kabisa kwamba kuna vingine vinakuwa viko nje kabisa na kamfumo, ila vinakolezwa kidogo Na aina ya watu mnaowachagua.